Anko, habari yako?
Safi, mambo vipi?
Fresh kabisa. Bwana, wewe wanakuita nani?
Mimi naitwa Mzee Kipande.
Mzee Kipande wewe
Maarufu la ufundi wangu kama unavyoona hapa.
Mzee Kipande.
Ya.
Unapatikana maeneo gani? Yaani hapa tulipo ni maeneo gani?
Hii maeneo maarufu wanaita maeneo ya Sofani au Kijitonyama. Maeneo ya sayansi au Kijitonyama shule, hivyo yani.
Bwana, unajua Jumamosi tuna dabi. Wewe uko upande gani kati ya Simba na Yanga?
Ah, mimi mnyama.
Ah, mnyama.
Mnyama, unyama mwingi.
Bwana, ujasiri uko juu sana.
Yaani tunawatandika tu safari hii.
Mnyama ma hat-trick.
Yaani lazima waumie Yanga.
Kabisa.
Uhakika yani.
Bwana, pressure ikoje kama mashabiki wa Simba kuelekea game hiyo? Maana Yanga kawafunga mara nne mfululizo.
Yaani sasa tunajiamini, yani lazima tumuumize Yanga sababu hii ya mwisho hii kwa kidogo unaona uliona, lakini uhakika safari hii lazima waumie Yanga yani. Yaani sio utani yani, ukweli kabisa.
Inasemekana mnashinda sana kwa maamuzi mabovu ya refa. Kwa hiyo wana Yanga wanasema hicho ndio kitakachowaponza kwa sababu hamtopata penati.
Yaani wao washaanza wasiwasi, ila wasubiri tu hiyo tarehe 8 wataona wenyewe, maana tuongei sana, ni vitendo tu. Ubaya ubwela.
Sasa kocha alizungumza kwamba Yanga wana timu nzuri na msimu huu atakwenda kushindana, hata kwenda kushiriki tu, kwenda kutimiza wajibu. Maanake Yanga wajipange kwenye eneo gani hasa ambalo ukiangalia tu timu yako wanasema sasa hili eneo hili Yanga wasipokuwa makini wanali.
Yaani mimi bwana, mimi kusema kweli hapa, mimi kama mimi naona tu sasa hivi yani Simba lazima watafanya vizuri hata iweje, sababu hatuwezi kukubali kwa mara nyingine tena mtani wetu atufunge, itakuwa ni ngumu. Yaani wakae tu chonjo, sisi tunawapiga safari hii. Iwe mvua jua, yaani lazima waumie.
Goli anafunga nani hapa?
Yaani kwa sasa nikasema anafunga nani, yoyote atakayepata nafasi atafunga, sababu sisi hatuna si nani nani yoyote atakaye, maana hiyo ni kama vita. Kwa hiyo hamna, yani yoyote yuko kazini. Kwa hiyo ni kichapo tu.
Ubovu wa Simba uko maeneo gani?
Sisi Simba sio mbovu. Simba iko vizuri. Yaani hamna, Simba sio mbovu sababu hata mwenyewe uliona safari iliyopita ilikuwa ni ubovu, Simba ilikuwa mbovu. Simba iko vizuri tu, ni maneno tu hayo, yasikutishe hayo. Simba iko vizuri, lazima tuwafunge Yanga. Hivyo yani.
Ikitokea Simba hawajashinda,
Basi kama itokea hajashinda basi tutalizika sasa, tukwambia tunaangalia kwenye television, ongea ataenda live. Kwa tutajua kama ni makosa, tutaelewa makosa ni nini, kama ni wenyewe tuna makosa basi tutajua, lakini kitaeleweka ni kumefunga kwa ajili gani, kitaeleweka kwa sababu mpira ni kitu ambacho kinatizamwa. Kwa kila mmoja atajua nini umefunga sababu gani. Sio maneno. Unajua kuna vitu ambavyo unaweza ukaongea labda haujaona, kila mtu atakuwa kaona. Kama umefungwa kihalali utaona, kama ni michezo michezo utaona. Kwa hiyo majibu yatapatikana.
Yanga wana michezo michezo.
Hayo ni maneno tu. Si yani hapa tusongee, maana tusubiri leo tarehe 8. Basi ndio mwisho wa matatizo tarehe 8.
Mwananchi anakufa nyingi.
Sasa
Na akifa mnarudi juu pale.
Yani si hata si yani si lazima tu. Yani si tunataka tumfunge, tumfunge moja, tumfunge mbili. Si tunachotaka ni ushindi. Hatutaki cha draw, sisi tunataka tumfunge. Yani hivyo.
Wao wanafunga hadi magoli ya mkono unajua.
Hiyo sasa hiyo hayo maneno. Mpira si unaendesha kisheria bwana. Kuna mtu anachezesha mpira pale sasa. Huwezi kufunga bao la mkono likakubalika.
Baka na goli la mkono.
Sasa hilo halijaonekana hilo. Lingeonekana ingekuwa sio goli. Kama limepita hilo ujue goli. Halijaonekana.
Huyo la mkono hiyo la nini Yanga ana.
Sio kufunga kwa mkono. Sisi tunafunga tu kihalali yani. Yaani kuonyesha kama sisi tunajua. Sio tu hatutaki kufunga kwa ujanja ujanja. Sisi tunataka tufunge kihalali. Sasa sisi tunajua mpira bwana. Sisi tunafunga kihalali. Kwa tumuonyeshe kama sisi tunajua. Sio mambo ya mpira, si kupita pita njia ya panya ni na nini, si mambo hatutaki.
Bwana, waambie neno moja mashabiki wa Simba.
Mashabiki wa Simba wajitokeze tu, tuwe pamoja ili tu kuhakikisha mnyama anasonga mbele.
Basi nashukuru.
Haya, poa, asante sana.